Naam, hujambo na karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa. Imekuwa ni muda kidogo, mambo ya hapa na pale, changamoto za kidunia, lakini leo tumekutana tena hapa tujuzane taarifa mbalimbali. Niseme shalom, Bwana asifiwe, asalamu alaikum. Na kubwa zaidi leo ningependa tuangazie hiki ambacho kinaendelea Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo leo CCM wametoa taarifa rasmi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, na hii ni ratiba ya uteuzi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi za ubunge, uwakilishi, udiwani wa kata, lakini pia au wadi na viti maalum au mchakato wa ndani kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni ratiba ambayo imetoka leo, lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya ratiba hii kutoka, aliyekuwa balozi wa Tanzania huko Havana, Cuba, Humphrey Polepole ameandika mambo mazito. Ni kana kwamba Polepole alikuwa anajibu kile ambacho kimeandikwa kwenye hii taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia Polepole kama mwana CCM ambaye siku za hivi karibuni alijaribu kuelezea mambo mbalimbali, lakini pia kubwa zaidi kuchambua uamuzi wake wa kuamua kujiuzulu nafasi ya ubalozi pamoja na nafasi nyingine ambazo alikuwa anaziwakilisha. Sasa kubwa zaidi ni kwamba Polepole alizungumzia kuhusu mchakato wa uchaguzi ambao unaendelea Chama cha Mapinduzi, na kubwa zaidi kwenye mchakato wa uchaguzi ambao unaendelea CCM Chama cha Mapinduzi, Polepole alisema kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, na kubwa zaidi ni kumpitisha mgombea wa urais pekee ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kugombea tena kwa wakati mwingine. Mambo yakawa ni mengi sana. Sasa moja kwa moja nataka hapa tuangalie hii ratiba ambayo umeitoa CCM, halafu tuangalie hiki ambacho amekiandika Polepole. Ratiba ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Lakini pia Watanzania wengi sana wameguswa na kutoa maoni yao hapa. Sifa na miiko ya kiongozi, wameanza hivyo katika taarifa hii ya CCM. Sifa za kiongozi: pamoja na kutimiza masharti ya wanachama kama yalivyoelezwa katika katiba, kiongozi sharti pia awe na sifa zifuatazo. Sifa namba 1, awe ni mtu aliyetosheka na asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Jambo la pili, awe ni mtu anayependa kueneza matunda ya uhuru kwa wananchi wote kwa ajili ya manufaa yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Sifa za kiongozi ya tatu, awe na sifa nyingine kama zilivyowekwa katika kanuni zinazohusika. Kipengele cha pili ni miiko ya kiongozi. Ni mwiko kwa kiongozi: moja, kutumia madaraka aliyopewa ama kwa ajili ya manufaa yake binafsi au kwa upendeleo au kwa namna yoyote ambayo ni kinyume cha lengo ambalo limekusudiwa madaraka hayo. Jambo la pili, ni mwiko kwa kiongozi kupokea mapato ya kificho, kutoa au kupokea rushwa mengine au kushiriki katika mambo yeyote ya magendo au mambo mengine yaliyo kinyume cha lengo ambalo limekusudiwa na madaraka hayo. Jambo la tatu ni mwiko kwa kiongozi, ambapo miiko mingine ya kiongozi itakuwa kama ilivyowekwa katika kanuni zinazohusika. Sasa wameanza hapa kutaja tarehe pamoja na shughuli au maelezo. Tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, hii ni tarehe ambayo tayari ilipita. Kamati ya utekelezaji wa UWT Taifa kuwajadili wagombea ubunge na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na makundi maalum na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya Taifa kwa Tanzania Bara, na kwa upande wa Zanzibar kutoa mapendekezo kwa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa Zanzibar. Tarehe 12 ya mwezi wa saba huo huo mwaka 2025, kikao cha sekretarieti ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kupokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum na makundi maalum kwa ajili ya maandalizi ya vikao vya uteuzi kwa upande wa Zanzibar. Tarehe 13 ya mwezi wa saba mwaka 2025, kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa Zanzibar kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya wanachama wanaoomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum na makundi maalum kwa upande wa Zanzibar. Tarehe 13 hadi tarehe 16 ya mwezi wa saba mwaka 2025, hapa ni kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa ambapo ni kupokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo la viti maalum kwa ajili ya maandalizi ya vikao vya uteuzi. Tarehe 20 ya mwezi wa saba mwaka 2025, mkutano mkuu maalum ya UWT ya wilaya kupiga kura ya maoni kwa wagombea wa udiwani wa viti maalum. Tarehe 27 ya mwezi wa saba mwaka 2025 itakuwa ni kikao cha kamati ya usalama na maadili taifa. Tarehe 28 ya mwezi wa saba mwaka 2025, sasa hapa ndio itakuwa ni kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu walioomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum ili wakapigiwe kura za maoni. Hiki ndicho ambacho litakiwa kifanyike juzi hapo, lakini kikahailishwa na kuibua maneno mengi sana kwamba huko CCM mambo ni mazito mno ambayo yanaendelea na kuna mpasuko mkubwa mno, lakini pia kutokana na kile ambacho alikizungumza Polepole kilipelekea mkutano huo kuhailishwa. Tarehe 30 ya mwezi wa saba mwaka 2025 utafanyika mikutano mikuu maalum ya mikoa ya UWT kupiga kura ya maoni kwa wagombea wa ubunge wa viti maalum, yani hapa ni Tanzania bara na wagombea ubunge au uwakilishi wa viti maalum Zanzibar vya mikoa. Tutaingia mwezi wa nane ambapo tarehe 1 mwezi wa nane mwaka 2025 itakuwa ni mkutano mkuu maalum wa UVCCM taifa kupiga kura ya maoni kwa wagombea wa ubunge au uwakilishi wa viti maalum vijana kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara asubuhi, ambapo mkutano mkuu pia utafanyika, ambapo utakuwa ni mkutano mkuu maalum wa wazazi taifa kupiga kura ya maoni kwa wagombea wa ubunge au uwakilishi wa viti maalum kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara, na hii itakuwa ni muda wa mchana, lakini siku ni moja. Tarehe 2 ya mwezi wa nane mwaka 2025 utakuwa ni mkutano mkuu maalum wa UWT taifa kupiga kura ya maoni kwa wagombea wa ubunge wa viti maalum vya makundi, yani hapa ni Tanzania bara na ubunge au uwakilishi viti maalum Zanzibar. Tarehe 30 ya mwezi wa saba mwaka 2025 hadi tarehe 3 ya mwezi wa nane mwaka 2025, hapa katikati ni mikutano ya kujitambulisha kwenye kata, wadi na jimbo kwa wagombea wa ubunge, wakilishi na udiwani kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara. Tarehe 4 ya mwezi wa nane mwaka 2025 mikutano mikuu ya kata au wadi na jimbo kupiga kura za maoni za wagombea wa ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani wa kata au wadi kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara. Vikao vya uchujaji baada ya kura za maoni, ratiba yake itakuwa ni kama ifuatavyo. Tarehe 5 ya mwezi wa nane mwaka 2025, kamati za siasa za kata au wadi kuwajadili wagombea udiwani na kutoa mapendekezo yake kwa kamati ya siasa ya jimbo au wilaya. Tarehe 6 ya mwezi wa nane mwaka 2025 ni kwamba kamati ya siasa ya jimbo kuwajadili wagombea ubunge, wakilishi na udiwani wa wadi kwa upande wa Zanzibar na kutoa mapendekezo yake kwa kamati ya siasa ya wilaya. Lakini pia tarehe 7 ya mwezi wa nane mwaka 2025 ni vikao vya kamati na utekelezaji wa UWT wilaya kuwajadili wagombea udiwani na wa viti maalum na kutoa mapendekezo yake kwa kamati ya siasa ya wilaya. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 vikao vya kamati za siasa za wilaya kujadili wagombea ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani na kutoa mapendekezo yake kwa kamati ya siasa ya mkoa.
Tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 itakuwa ni vikao vya kamati za utekelezaji za UWT za mikoa kuwajadili wagombea ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani viti maalum na kutoa mapendekezo yake kwa kamati ya siasa ya mkoa. Tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 itakuwa ni vikao vya kamati za siasa za mikoa ambapo kitu cha kwanza ni kuwajadili wagombea ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kwa Tanzania bara na kwa upande wa Zanzibar kutoa mapendekezo kwa kamati maalum ya halmashauri kuu ya Zanzibar taifa. Lakini pia jambo la pili ni kujadili wagombea udiwani wa kata au wadi na udiwani wa viti maalum na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Na tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 vikao vya halmashauri kuu za CCM za mikoa kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea udiwani mmoja wa kila kata au wadi iliyopo mkoani na udiwani wa viti maalum. Tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ni kwamba kamati ya utekelezaji wa UWT Taifa kufikiria na kuwajadili wagombea ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi na makundi viti maalum na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kwa Tanzania bara na kwa upande wa Zanzibar kutoa mapendekezo kwa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa Zanzibar. Tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 itakuwa ni kikao cha sekretarieti ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa ambapo ni kupokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum kwa ajili ya maandalizi ya vikao vya uteuzi. Tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa Zanzibar kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa juu ya wanachama wanaoomba nafasi ya ubunge, ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum. Tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ni kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa ambapo ni kupokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum kwa ajili ya maandalizi ya vikao vya uteuzi. Lakini tarehe 20 ya mwezi wa 8 2025 itakuwa ni kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM ya taifa juu ya wanachama ambao wanaomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum. Lakini tarehe 22 ya mwezi wa 8 itakuwa ni kikao sasa cha halmashauri kuu ya CCM ya taifa kufikiria na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina ya wanachama ambao wanaomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi wa jimbo na viti maalum. Hii ni ratiba ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Sasa kabla tujaangalia kile ambacho amekiandika Humphrey Polepole hapa, watu wengi pia wametoa maoni yao, wengi wakihoji pia. Kwa mfano hapa ni kwamba huyu wa kwanza anasema kwamba mbona hatujaona ratiba ya kumteua mgombea uraisi au ndo mshampitisha kama kawaida yenu? Lakini pia mwingine akasema kwamba Oktoba tunatiki mgombea urais ni mmoja pekee, Samia. Lakini pia mwingine akasema kwamba anatosha, Nchimbi anatosha mwaka 2025, hatuna mjadala zaidi yake na Dr. Samia. Watu ni wengi mno ambao wametoa maoni hapa, comment ni nyingi sana sana sana. Lakini nisimame na hapa tuingie moja kwa moja alichokiandika Humphrey Polepole. Unajua chapisho la Polepole na hili ambalo CCM wametoa ratiba wamepishana kwa muda wa dakika kadhaa. Kwa hiyo Polepole kitu ambacho amekiandika hapa, ameandika kwamba Zambia kuto kutimiza wajibu. Nina imani vikao vya Chama cha Mapinduzi CCM, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, tumtangulize Mungu mbele, tuitendee haki nchi yetu, tukitendee haki Chama cha Mapinduzi, tuishi desturi ya CCM. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kumwaga oili, kufanya sevisi kubwa ya CCM, kufanya mabadiliko ya uongozi kwa washika bendera yetu, Kwenye uchaguzi mkuu, kukipa chama chetu upya na ung'aavu mbele ya umma. Tujiulize, anayetaka tuendelee na safari bila kufanya service kubwa kwa chombo chetu, je, ni faida kwa CCM au kwa mtu binafsi na kikundi kidogo cha watu? Tumeapa kulinda CCM wote, watu wema, simameni tuwashauri viongozi na vikao tunaweza kurekebisha. Wote hatupendi rushwa, hatupendi unanijua mimi ni nani, hatupendi uzembe, hatupendi vikundi maslahi, tukatae mitandao ya kihuni, inawezekana. Hiki ndicho alichokiandika Polepole, lakini pia watu wengi pia wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema, hiyo rangi ya kutani Polepole ulitumia rangi gani? Nzuri, okay, unaichukia CCM ukiwa mkoa gani? Polepole akamjibu kwamba anaichukia CCM akiwa mkoa wa Pwani. Lakini pia mwingine akasema kwamba nyie mliochelewa naomba mkae nyuma, msivuruge utaratibu, tukae kwa utulivu, tuendelee kumfuatilia Polepole. Lakini pia mwingine akasema kwamba huyu ndo namuona kwenye urais and you deserve. Lakini pia mwingine akasema Mungu akusimamie kaka, haya yote tumeyatambua baada ya wewe kufanya press conference, umetufungua macho. Lakini pia mwingine akasema kwamba mkichanganya nguvu na Gwajimanization lazima nchi simame. Wangapi mnaunga mkono jambo hili? Lakini pia mwingine akasema kwamba Mungu akulinde sana kakaangu, wewe ni wa kipekee hakika. Lakini pia mwingine akasema mkuu, sema ninapenda sana unavyofanya, unasema ukweli na ukweli uko karibu na Mungu wetu na Mungu watu wanakiharibu chama kwa maslahi yao binafsi. Kitaalamu CCM ni ya wahuni wote. Lakini pia mwingine akasema kwamba Samia ndio rais wetu. Lakini pia mwingine akasema kwamba hiyo rushwa unayokula na uchawa mnaofanya ni vya muda tu. Akasema kwamba kiama kinawajia mbwa msioitakia mema taifa, mnawaza matumbo yenu tu, fanya kazi utaliwa. Lakini pia mwingine akasema kwamba baba, angalia wasije wakakufuata huko, hapa location bosi wangu. Lakini pia mwingine akasema kwamba sifa safi sana Mairida, well done. Lakini pia mwingine akasema kwamba kweli kabisa baba yangu. Lakini pia mwingine akasema kwamba Samia must go, hatukutaki wa Tanzania, tunasimama na Polepole. Lakini pia mwingine akasema kwamba Mheshimiwa Balozi, vipi tena, naona umeamua kama ni mbwai na iwe mbwai. Lakini pia mwingine akasema kwamba you are always intelligent, God protect you. Ni mfano kwa kijana mwenye akili timamu, hakika tumebarikiwa kuwa na wewe. Ni wengi sana ambao wametoa maoni yao hapa, lakini kubwa kama nilivyokuambia, CCM wametoa ratiba kuelekea uchaguzi mkuu, namna ambavyo watapitisha wagombea, watakavyochuja, lakini pia mpaka pale ambapo watampata mgombea katika jimbo husika na nafasi husika. Lakini pia wamezungumzia kuhusu maadili ya kiongozi pamoja na miiko ya kiongozi, kiongozi awe na sifa zipi, lakini pia vitu gani ambavyo hatakiwi kuvifanya kama kiongozi. Tukutane tena wakati mwingine hapa Kubwa, tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.